Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walituambia hatuwezi ingia barabara tupige stori na nyinyi. Nataka
So, welcome to my channel. And today I have got this question for you. Who is Edwin Sifuna according to you? Anytime he's making a speech, he'll say, "I am Edwin Sifuna, the senator for Nairobi and the Secretary General for ODM." That used to be his introductory statement. But Baba used to prefer Sifuna than most of the leaders in Azimio. And before you can talk about this Edwin Sifuna, listen to what Anyang' Nyong'o said about him.
We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? If you don't know what I'm saying, go home.
So this is Anyang' Nyong'o praising Sifuna and his capabilities. And Raila had entrusted Edwin Sifuna as his Secretary General, and anytime there was an event, Raila would always feel safe whenever Sifuna was as the most eloquent and fluent Secretary General for ODM that could argue well with the details and tangible evidence wherever he had that chance. And even after the handshake, Sifuna would always criticize the government, despite them referring to themselves as the broad-based government. But Sifuna publicly will always attack President Ruto in front of Raila Amolo Odinga. And there is a time in a certain funeral where Ruto promised a disciplinary action to be taken against Edwin Sifuna. And immediately after the demise of Raila Amolo Odinga, a predicament came on his way. And he gave a very heart feeling speech during the funeral of Raila Amolo Odinga. He promised to never betray his party and he won't be among those people that will break or end ODM. Listen to his speech during the funeral of Raila Odinga.
I'd like to invite our Secretary General of the party, Senator Sifuna, to come and make his remarks.
Asante sana. Asante sana kwa familia ya baba yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu ambaye ametulea sisi vijana katika siasa, wakiongozwa na Mama Ida, ndugu yangu Raila Junior na dada zangu wawili Winnie na Rosemary. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao wamefika hapa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nipungie mkono kama unaniona, hata wa kanisa. Asante, asante. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Zaidi ya yote, mimi ni kijana wa baba.
So that is how Edwin Watenya Sifuna used to introduce himself, announcing all the titles that he held. And during that day, he was very composed and he had ODM at heart. And he defended ODM despite other leaders who had already said that Baba had told them to remain in the broad-based government. Sifuna came up with this slogan that is now very common, that who has Told you? Because in the last meeting that Baba held while still alive, he asked those people who were walking, nagging around, saying that Baba said we should support UDA in 2027. Sifuna just asked them, reminded them what Baba said when he was still sound and kicking, that who has told you? So during that day, akina Junet Mohamed, akina Joho, akina Gladys Wanga were already supporting the government and they had already gone in bed with the UDA government even before Baba was buried, and Oburu Odinga had already been installed there as the acting party leader without following any procedures even before Baba was buried. And so Sifuna was very bitter with everything.
Nilikuwa najiuliza, Baba, if you came to my burial, what would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our Baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since Baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever Baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako Baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema, Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Nawaomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, "Who has told you